Naitwa Mama Ivan, unaweza ukaniita Mrs. Roma.
Naitwa Veronica, ukipenda unaweza ukaniita Mrs. Stamina, niko ndani ya Exclusive ndani ya Wasafi TV.
Tutapiga mastori mengi mengi kuhusiana na Rostam, maisha yetu kwa ujumla, familia, hivyo tutakuwa pamoja. Mimi nilikutana na Roma 2009 katika shughuli ya dadangu, mtoto wa dadangu, yani Komnio. Nafahamu watu wengi mnafahamu Komnio kwa Katoliki na kwaje. Ndio tupokutana, yeye alikuwa mgeni mwaliko, kwa hiyo mimi nilikuwa mwenyeji. Roma alikuja kama mwaliko wa dadangu, alikuwa aje kwenye shughuli. Basi baada ya kufika pale, kwa sababu mhusika aliyemwalika alikuwa yuko busy na mambo yake, kwa hiyo akaniambia ni mwendo mgeni wake. Ndio ambapo tukaanza urafiki.
Pigwa na mawe, mtaa umenipa nyota, rap kisa yani lazima upagawe, ngoma ukigusa toka mkubwa na wanaye
Roma wakati amekuja katika komnio ile, inaonekana alikuwa na stress sana. Sijui aliumizwa huko. Kwa hiyo amekuja kule, nikaambiwa ni mwendo. Wakati naendelea kumhudumia, nikawa namwambia kaka, mbona huko umepoa sana? Akamwambia na matatizo mengi, naomba simu yako, kuna mtu nahitaji kumpigia. Kumbe mshikaji akachukua namba. Yaani baadaye alipokuja kunitafuta nilishangaa sana. Nikamwambia kaka, namba yangu umeipata wapi? Oh, pale nilipokuomba namba nikajibipu. Yaani hivyo ndio ilivyoanza kati ya mimi na Roma.
na anaithamini tungi ataidharau tochi, penati inahitaji fundi, utapaza ukipiga dochi. Mungu wa Roma noti ndo Mungu wa Bakhresa, mimi nasinda kwenye goti Sodom mesa.
Kwa upande wangu mimi Mrs. Stamina nilikutana naye. Nakumbuka nilikuwa field. Nilikuwa field Dodoma kwenye radio inaitwa Jam FM. Alinitafuta, alini call. Lakini sikujua namba yangu alipata wapi. Mahusiano yetu yaani mahusiano ya urafiki yalianzia hapo. Baada ya kunitafuta tukawa tunawasiliana kwenye simu. Nikawa namuuliza umepata wapi namba zangu, hataki kusema, kwa nini umenitafuta? Akawa ananiambia ukirudi nyumbani Morogoro tutaongea. Kwa hiyo nakumbuka wakati narudi kutoka field, baada ya kumaliza field yangu, nikakutana naye Morogoro, ndo akaongea hicho kitu kwamba anataka kunioa na mahusiano yakaanzia hapo.
Zote mama sema tena, sema mapema kabla hata hujakata tamaa. Wanaosema memshenzi si ajui mapenzi, wanataka upate ukichaa. Pozi za kisista du kutaka vitu vya juu wakati hali ni duni.
Kilichonifanya nimkubalie ni ile kampani yake, ucheshi wake, ukarimu wake. Yaani alikuwa mshauri wangu.
Stamina alikuja kwanza, alikuja akiwa kama Bonaventure, hakuwa kama Stamina.
Maana mimi hadi naingia chuo namwambia nichagulie kozi nikasome kozi gani. Kwa hiyo ni baada ya yale yote ambayo tuliashia pamoja kwa muda mrefu, almost kama 2 years, maana 2010 mwishoni nahisi ndo tukaanza kuwa na mahusiano yale serious. Lakini kabla hapo tulikuwa ni washikaji tu. Hivyo
Ni mwanaume mwelewa, ana upendo wa dhati, anakea sana, ni mkweli, kitu ambacho pia kilinifanya niweze kushawishika kuwa naye.
Roma ni rafiki sana, mpole, mtaratibu, anajua kujishusha.
Hivi ama vile, huku ama kule, shangwe nyingi ziko wapi Roma, huku ama kule.
Zinachanganya swini huku ama kule, maana nazosikia huku ndo nazozisikia kule.
Na aliponiletea hiyo wazo kwamba sasa tunaanzisha group ya Rostam, nikamwambia kama unahisi inafaa na unaona mtaweza kuendelea vizuri, akasema naamini tunawezana. Basi nikamwambia una baraka zangu, endelea na hiyo group yenu ya mnayotaka kuanzisha, Mungu awabariki. Tunaona leo wanafanya vizuri, wanaendelea vizuri.
Mi mziki ukinishinda mdogo wangu nitakuwa mkulima,
Mi nitakuwa mfugaji, mfuge vyote vya nchi nzima.
lakini kweli ni kila ugali sintahitaji na nyama.
Basi bifu la wakulima na wafugaji halina maana.
Na wakati ananiletea hicho kitu mezani kwamba mke wangu, nafikiria kuna kitu hichi na hichi nataka kukianzisha mimi na Roma, tunataka tuwe na kundi. Wakati analetea hicho kitu, Roma ilikuwa tayari ashatekwa. Kwa hiyo kwa awali nilikuwa na wasiwasi na hicho kitu, lakini kwa baadaye nikafikiria yani kwamba kitu kilichomtokea Roma hakiwezi kumtokea tena na Stamina. Yani mapito mtu aliyoyapitia awali hayawezi tena kumrudia mara ya pili. Ni njia tu alikuwa anapitishwa, kwa hatuwezi kumhukumu, hatuwezi kumtenga, hatuwezi kufanya kitu chochote, yote ni mipango ya Mungu. Anaweza akawa hayuko naye na akatekwa vile vile.
Kwa hiyo kwa sababu ni swala la kibusiness, biashara inaingiza pesa, familia inaweza ikaenda vizuri, nikampa baraka zangu zote, sikuweka mashaka tena.
Madereva tuna leseni, makonda mnatupa losi.
Mbona makonda tuna vyeti na tunaaminiwa na bosi. Ila we bwege ukimwacha mama Ivani utapata dhambi.
Wallahi nshaweka kambi na mpenda Mange Kimambi. Mwa.
Changamoto kwenye ndoa zipo. Zipo, siwezi kusema ni nyingi sana, lakini zipo. Hakunaga ndoa ambayo iko perfect. Narudia tena, hakuna ndoa ambayo iko perfect.
Lakini wewe bado sana, kwa sababu ndo kwanza miezi 4, si ndio?
Yeah.
Haijafikia bado changamoto yoyote.
Lakini zipo, ndoa ni ndoa, hata kama ina siku moja ni ndoa.
Hamna bado.
Yaani ni ndoa. Changamoto zipo. Zipo. Sijazoea yale maisha ya mwanaume kwenda kurudi usiku saa 10. Niko session, niko studio. Kwa hiyo hicho kitu ni kigumu sana. Japokuwa naanza kukizoea sasa hivi, siku hadi siku unaanza kukizoea.
Sababu unaolewa ukitegemea utakuwa na mume wako masaa yote. Kwa hiyo akiwa hayupo kaenda kwenye show tour sijui, yani ni changamoto tosha. Kingine kama hivyo anarudi siku sana sometimes kwa sababu ya sessions za kwenye studio. Ana vitu vingi, mambo ni mengi, mambo ni vitu, yani nashindwa kuongea, lakini changamoto ni nyingi na tunajaribu kukabiliana nazo kadri tunavyoweza.
Mbali ya kuwa Stamina ni mtu wa hip hop, lakini ni mwanaume ambaye ananishangaza. Stamina hapendi kusikiliza hip hop akiwa nyumbani. Anapenda mziki fulani hivi soft, mziki laini wenye kugusa hisia za watu. Na anapenda sana kusikiliza nyimbo za Jux. Ni shabiki mkubwa sana wa Jux, sana sana. Huwa naimbiwa sana hizo nyimbo, yani mpaka inakuwa kero sana.
Roma aka Ibrahim Musa. Ibrahim kwanza baba bora sana. Ni rafiki sana kwa watoto zake. Hilo ndo la muhimu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mume ambaye anajali watoto zake. Alafu nashindwa kumuongelea vizuri kwa sababu ni rafiki yangu. Yaani sijui niwaelezeje mnielewe. Ibra ni rafiki yangu sana. Kiasi kwamba siwezi kufanya kitu chochote bila kumshirikisha. Ana uwezo wa kuongea chochote mbele yangu na uwezo wa kufanya chochote mbele yake. Yaani nikishakwambia ni rafiki yangu unaweza ukatengeneza hiyo picha tunaishije. Tunaishi kirafiki sana. Sio kama baba na mama ile mume kaja ni muogope, hapana.
Stamina ni mwanamuziki, lakini akiwa ndani anakuwa ni baba wa familia. Kwanza ni ana upendo sana. Afu kitu ambacho watu wengi hawakijui, Stamina ni mtu wa comedy sana. Yaani sana, huwezi kukaa naye dakika mbili bila kucheka. Kwa hiyo ni mtu wa masiara mengi sana, comedy sana. Ni anachekesha kupita maelezo akiwa ndani. Tofauti na akiwa nje watu wanamchukulia ile anakuwa serious sana, ki hip hop sana, lakini akiwa ndani yuko tofauti sana.
Kwa hiyo tunaishi vizuri, namshukuru. Ni mtu ambaye akikosea anajua nimekosea na atajishusha. Afu ananiogopa. Ni ananiogopa mke wangu nikimuuzi Nancy, ha, apata lalika. Kwa hiyo anaogopaga sana kunikera.
Stamina anapenda sana mpira. Sana sana. Yaani ukiongea, yaani ukitaka kucompare mziki na mpira, anapenda sana mpira kuliko mziki. Anapenda sana kwa sababu pia ni mchezaji wa mpira, anacheza sana mpira, anapenda sana mpira. Ni kitu ambacho hawezi kumzuia. Timu anazopenda ni Yanga na Barcelona. Anapenda sana hizo timu.
Mimi binafsi Roma anapenda Simba na Arsenal. Anao huo ushabiki kiasi kwamba imenibidi na mimi niunge tuwe timu moja ili tuwe tunashabikia pamoja nisikeleke.
Kitu ninachompendea mume wangu, hapendi kwenda kuangalia nje. Anapenda sana kuangalia ndani. Kwa hiyo kunatokea migogoro ya ndani, nyinyi mnataka kuangalia tamthilia, mnataka kuangalia hichi, yeye anakaa tu pale kwenye kochi ya toki anaangalia mpira. Basi mnakuwa na quarrels za hapa na pale.
Kwa sababu mtu akiwa anapenda mpira maana anakuaga tunaenda kuangalia mpira, anambia baba Tupo pamoja, tuangalie pamoja. Unaenda wapi? Mimi mwenyewe napenda iwe Simba, nitafute jezi tuvae, tunakuwa sambamba. Kwa hiyo ni anapenda sana. Tena Arsenal umwambie kitu, sio Simba ndio umwambie kitu.
Lakini kuna kitu kimoja tu huwa ananiuzi sana. Barcelona, Messi akifungwa, Messi akishindwa kufunga goli, atanuna, atanuna, atakuwa ameboreka, atashindwa kula, yani hivyo. Kwa yani tunakosa amani ndani ya nyumba. Hicho kitu ndo anachoniuzi, ila ni anapenda sana mpira.
Kwa hiyo imebidi na mimi niipende Arsenal, niipende Simba kwa ajili yake, ili twende wote kuangalia huko mipira. Maana hiyo maago ya naga mke wangu naenda kwa mipira. Baba na mimi timu yangu inacheza leo, twende wote, tunaenda wote. Yaani in short tuko pamoja, bega kwa bega, kama begi liko mgongoni.
Sikia tu.
Hata nifungwe mimi ni Arsenal sio Man U.
Hamna lolote, ndo maana mchezi UEFA msimu huu. Bongo mini Yanga tena vikombe ni tele.
Ah, wapi wanangu wa Simba, piga kelele.
Kitu ambacho nakipenda kutoka kwa mume wangu Bonaventure, anajali sana. Ananipenda kupita, yani hajatokea mwanaume kunipenda kama jinsi anavyonipenda. Pia ameniweka first priority, yani ananishirikisha kwa kila kitu na kuwa mbele. Ana hekima juu yangu, ana heshima, ni msikivu kupita maelezo. Japokuwa watu wengi wanamchukulia kwamba ni mtukutu, ni mkorofi, lakini kwangu hayuko hivyo.
Mimi napenda Roma anavyonipenda. Hilo nashukuru. Yaani napenda anavyonipenda na anavyoipenda familia. Basi. Asante popote ulipo, kama utaangalia interview hii, nashukuru kwa kunipenda na kunichagua. Endelea kuniheshimu.
Kitu ambacho sikipendi kutoka kwake, nadhani ni huo mpira. Kwa sababu mimi nashindwa kuangalia tamthilia, nashindwa, yani muda wote ni mpira, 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 mpira. Lakini napenda sana anavyoangalia mpira nyumbani pia.
Kitu ambacho sikipendi kuhusiana na kazi yake ni kuchelewa kurudi nyumbani. Lakini sasa sina jinsi. Nisikipendi kweli kurudi saa 10, saa 9 usiku, ni mtihani. Lakini sina jinsi, inabidi tu niendelee kuendelea kuielewa hali hiyo. Basi, ila sina lingine. Kaolewa kwamba ni nyimbo ambayo inawagusa kwa kifupi wanawake, cha kwanza. Yaani Mwajuma yule mtukutu ni mambo ya wanawake in short. Tulipoisikiza mara kwanza kabla hawajatuambia, tukasema naonaje sisi tukaisimamia hii nyimbo. Lakini walikataa mara kwanza. Sasa Mungu alivyo ajabu, walitaka tu sisi tuje hapa leo. Wamepata trip, wameenda Zanzibar kushoot video yao nyingine mpya, na walishaomba interview radio mbalimbali siku ya leo. Wakasema sasa hamna jinsi, mlitaka, naona mlipigia magoti hii nyimbo, basi naombeni mkaitambulishe, pigie Vero mwende naye. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, tumegawana majukumu kwa kifupi. Wao wako na shoot, sisi tumekuja kutambulisha ili shughuli zetu zote ziendelee.
Kama mimi kuna Stamina na kuna Bonaventure. Nilimpokea akiwa kama Bonaventure na sio Stamina. Kwa hiyo wasiweke hizo taswira mbaya, maneno ya watu kama uhuni. Uhuni ni huruka tu ya mtu. Kuna watu sio wasanii lakini wanasumbua sana mtaani. Na watu wengi wanaosumbua sidhani kama ni wasanii. Wapo tunawaona mtaani wanasumbua sana familia zao, wana tabia chafu kabisa, lakini sio wasanii. Kwa hiyo uhuni ni hulka na sio usanii.
Mwajuma kaolewa.
Na nani?
Kaolewa. Walosema haolewi kaolewa.
Makubwa, mbona pambe? Huyu huyu Mwajuma Nchokononi.
Hapana. Sijawahi.
Hapana, sijawahi kufikiria kwenda kumloga Stamina eti ili anipende. Amna, sijawahi na siwezi kuamini hivyo.
Roma anapenda pilau. Yaani pilau mpigie Jumatatu hadi Ijumaa, yaani anakula tu.
Stamina anapenda kula ndizi, uzirosti vizuri, kuwe na samaki wa kukaanga, na yule samaki umweke spices nyingi, chakula ambacho ana like sana.
Wakoroma.
Stamina Anakoroma na mara nyingi huwa anasema ukitaka kujua ndani kuna kidume lazima ungurume. Anakoroma.
Vyote vyote. Yaani ni anaongea sana. Nikikuletea hapa Roma kanywa, unaweza ukampa po. Jamani, naomba unipishe kaka. Ni anaongea. Yaani ni kawaida anaongea, sasa imagine kanywa. Yaani ile ni mara tatu. Ni anaongea atakupa story zote unazojua.
Stamina akilewa anakuwa na vituko sana. Vituko vinazidi. Akiwa tu hajalewa na vituko. Kwa hiyo akishalewa, kama amerudi usiku saa 6 saa 7, basi mtegemee siku mtakesha mpaka saa 10. Yaani atakapolala yeye na nyinyi ndo mtalala. Hamtoweza lala siku hiyo.
Wewe mwanamke ambao una mahusiano na Roma Stamina au unamfukuzia Roma Stamina, umeona hizi namba 2. Tukikukamata. Mimi nacheza karate, nitakuua. Sikiliza nikwambie, hamna mume anauma kiukweli. Mume ni anauma.
Kwa hiyo
Ukizingatia mimi nimetoka naye mbali sana. Hujui wapi nimetoka na mume wangu. Alafu from nowhere mwanamke ukaja tu unataka kuyumbisha nyumba yangu, haiwezekani. Lazima nisimame, nipambanie nyumba yangu, mume wangu akae sawa. Kwa hiyo nitakutafuta popote ulipo, nitakutafuta na nitakupata.
Tuna viapo hakitenganishwi na mwanadamu.
Kilichounganishwa na Mungu mwanadamu.
Ya
Alafu kingine, mtu anayekupenda, yani amenipenda ndio maana kaniweka ndani. Kwa hiyo alafu mwanaume akikosea huwezi kumpata mwanamke hata siku moja. Unapambana na mmeo. Mume wangu mimi nitadili na wewe hadi mwisho. Kwa sababu sio kila mwanamke ambaye anakuwa na mume wangu kwamba amekuja yeye kwa mume wangu. Saa nyingine yeye kafatwa. Alafu mwanamke anadanganywa kwa kitu kirahisi sana. Huwezi jua kwa design gani. Nyimbo inaitwaje?
kaolewa.
Nyimbo inaitwa Kaolewa. Imefanywa na producer.
Bea pale Kiri Records na Nicholas.
Video imefanywa. Jamani, tunaomba mrequest kwa wingi katika media mbalimbali. Pia msisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Viva_Roma. Yaani mnavyozidi kusubscribe tunaiongeza viewers wengi zaidi na tunahitaji support yenu kwa wingi na kwa wingi zaidi. Msisahau kurequest kadri mnavyoweza. Request, request, request. Tunaomba support yenu sana.